Tano tunakutana tena viwanjani, siku ambayo ina mengi sana ambayo tutaweza kuyagusia katika siku hii hapa ya leo, lakini tutakwenda kuanza leo hii. Machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyatazama leo hii ni kumbukizi ya miaka 14 cha hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbuka ilikuwa ni mwaka 2021, ilikuwa ni Machi 17. Sasa tutakwenda kuangazia kumbukizi, mambo makubwa ambayo aliyafanya katika sekta ya michezo. Lakini ukiachana na hilo, miongoni mwa kumbukizi tamu sana ni kufuzu katika michuano ya AFCON 2019 ambapo Erasto Edward Nyoni alikabidhiwa fedha kitita cha shilingi milioni 50 na hayati John Pombe Joseph Magufuli. Utakuja kusikia anakumbuka kitu gani siku ile na kauli ambayo alipewa kwamba fedha hizi zikalete ushindi, bila hivyo mtazitapika. Tutakuja kuangazia hapo baadaye Erasto Edward Nyoni kitu gani ambacho anamkumbuka hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ukiachana na hayo, kuna mengi zaidi, michezo ya kirafiki, Young Africans kwenda kucheza dhidi ya Singida Black Stars kwenye uzinduzi wa uwanja mpya wa Singida Black Stars, lakini pia michuano ya CRDB Bank Federation Cup hatua ya 16 bora, maandalizi ya Tabora United yapoje mpaka kwa wakati huu. Kuna mengi sana tutakwenda kuangazia hapo baadaye, pia kuhusiana na Safari Feed Challenge. Masuala haya huwa napenda sana jinsi ambavyo tour guide wanaongoza watu mbugani, lakini miongoni mwa vitu ambavyo nitabidi muulize wachambuzi wangu hapa Rashid Hamis kuhusiana na mtindo wa duma ambaye anapenda sana kurukia kwenye magari magari hivi ya watalii. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tutakuja kuviangalia hapo baadaye. Joto la Afrika kuna mengi sana, pamoja na the pitch zilizobamba na zenyewe tutakuja kuziangazia hapa. Tamati yetu ni majira ya saa 6 kamili za mchana. Kuna vitu vingi sana ambavyo tutakuja kuviangazia katika siku hii hapa ya leo. Wachambuzi wangu ni uwepo wa Hamisa Abdulrahman ni mkubwa sana humu ndani, bila kumsahau Russian Don Hamis, the heavyweight pundit, the only one in Africa. Basi ni mkubwa sana humu ndani.
Ah, burudani.
Mzee wa
Tamam. Gidan gidan. Wewe ni mshabiki wa Al Ahly au Zamalek?
Mimi? Mimi ni mshabiki wa Wydad.
mbona umeambiwa vitu viwili?
Zamalek au Al
Zamalek, Al Ahly.
Sasa nikikwambia Wydad means sipo Zamalek, sipo Ahly.
Ahly?
Sasa hapo uko Morocco au katika hizo timu mbili zikicheza wewe
Aya basi Wydad au Raja Casablanca?
Yaani Wydad Casablanca.
Orlando au Kaizer Chiefs?
Orlando Pirates.
Simba au Yanga?
hey, yay!
Azam.
Pagumu hapo. Pagumu hapo.
Au unasemaje?
Nini?
Hapo unaamini ama ujifunze?
Hatari hiyo.
Baki hapo kuna unaamini au ujifunze?
Hatari.
Hujajibu.
Ipi sijajibu?
Umerithishwa ama umeiona?
Ipi sijajibu?
Simba au Yanga?
Kama ulivyoniuliza kwa Ahli na Zamalek nikakwambia Wydad, Simba na Yanga na kujibu Azam.
Azam.
Yeah.
Kweli eh?
Rashidi, mwambie mwezi mtukufu.
Mwezi mtukufu na umefunga.
Unaitoboa mapema asubuhi yote. Unaitoboa.
Ah, halo,
Utasije. Rashidi sio kwa sababu tumemwanza kumwandaa mapema.
Ah.
Sawa.
Miogo au magimbi?
Miogo.
Miogo eh? Ah, majibu wewe unayo, sema jeuri.
Lakini kwingine hataki. Sawa bwana, tunapoanza leo viwanjani siku ya Machi 18 mwaka 2025. Wachambuzi wangu ni Rashid Don Hamis, the heavyweight pandit, the only one in Africa, pamoja na Hamisa Abdulrahman. Watakuwa wanabadilika hapa kadiri ya mambo yanavyokwenda. Mimi ni Saidi Salim, msomi wa Van Underscore msomi. Tuanze katika soka letu kwa wakati huu hapa. Tuanze na kumbukizi ya miaka 4 ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambapo jana Machi 17 alitimiza miaka 4 tangu afariki dunia, ambapo mwenzetu Philip Cyprian ametuandalia taarifa fupi akitupitisha katika machache kati ya mengi ambayo enzi uhai wake Dr. John Pombe Joseph Magufuli hayati aliweza kuyafanya kwenye michezo.
Uwanja huo utaitwa Mkapa Stadium.
Jumanne Julai 28 mwaka 2020, wakati wa shughuli ya kuaga kitaifa mwili wa rais wa awamu ya tatu wa Tanzania Benjamin Mkapa, hayati Magufuli alitangaza kuubadili jina uwanja wa Taifa na kuita uwanja wa Benjamin Mkapa. Uwanja huo wa michezo wa kisasa wenye uwezo wa kuingiza mashabiki 60,000 tangu kufunguliwa kwake mwaka 2007 umekuwa chachu ya kuiongezea Tanzania hadhi ya kimataifa kwenye eneo la miundombinu ya michezo.
Nitafurahi sana siku moja mtakaponiita hapa nije nikakabidhi kombe la Afrika lililochukuliwa na timu yoyote katika nchi yetu.
Kwa mara ya kwanza hayati Magufuli alionekana katika shughuli ya michezo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Mei 19 mwaka 2018 wakati wa mchezo wa ligi kuu kati ya Simba Sports Club akipoteza goli 1-0 dhidi ya Kagera Sugar. Mechi hiyo iliambatana na shughuli zingine za kimichezo ikiwemo Simba Sports Club kukabidhiwa ubingwa wa ligi kuu, kupokea kombe la ubingwa wa CECAFA kutoka Serengeti Boys pamoja na kuipokea timu ya TSC iliyoibuka mabingwa wa pili wa dunia.
Zikalete ushindi, sio kushindwa. Tukishindwa mtazitapika kwa njia nyingine.
Kwa mara ya kwanza baada ya miaka 39, timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ilifuzu kucheza kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2019 nchini Misri. Ni wakati huo ambapo serikali ya awamu ya tano ilibeba jukumu la kumleta nyota wa zamani wa Nigeria Super Eagles Emmanuel Amunike kuiongoza timu hiyo. Lakini kabla walikutana na kauli ambayo bila shaka iliwataka kuzitumia fedha walizozipata kwa ajili ya kufanikisha safari yao kimataifa. Ni wakati huo huo walipokuwa wakijiandaa kucheza na Lesotho nyumbani kwao katika mechi ya kuwania kufuzu fainali hizo za AFCON kabla ya kumkaribisha Uganda The Cranes kwa Mkapa.
Philip Cyprian akiweza kutupitisha katika machache kati ya mengi ambayo rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliweza kuyafanya kwenye michezo. Lakini hapo utakuwa kuna picha hapo ikupo ni Ikulu, ambapo nahodha msaidizi alikuwa ni Erasto Edward Nyoni. Sasa akiwa anakabidhiwa hizo fedha, yeye binafsi anakumbuka kitu gani katika hiyo kauli na tukio hilo ambalo lilifanyika Ikulu?
Alikuwa ni baba. Ni baba, na ilikuja kipindi alishaanza kuonyesha nia kwamba anaingia vipi katika kazi yetu sisi au katika michezo. Nakumbuka kuna mechi moja tulikuwa tunajiandaa kwenda Lesotho. Basi aliweza kutuita pale Ikulu na tulienda pale tukaongea naye vizuri sana, na aliweza kutuchangia hela kama milioni 50 hivi, na tukaweza kushinda naye pale Ikulu na tukaweza kula naye chakula pale, alituandalia chakula tukala pale tukaenjoy vizuri kabisa.
Hiyo siku ambayo umeieleza mlioitwa Ikulu na kupewa kiasi cha shilingi milioni 50 kama maandalizi kuelekea mchezo wenu dhidi ya Lesotho. Mbali na fedha, lakini kuna kauli pia Rais Magufuli hayati alizungumza kwamba hizi pesa mtazitapika endapo ikienda ndivyo sivyo. Sasa kwa kumbukumbu zako, ni pesa ama ile kauli ambayo aliwapa ni kitu ambacho mlibaki nacho sana wachezaji?
Kiukweli sio pesa. Yani tukisema tu ukweli ni wote tuliokuwepo katika national team pale, sisi technical bench yetu, kwa kweli ile kauli maki alisema kwamba hii hela naitoa hapa nataka ikafanye kazi. Nendeni, nataka ushindi, nendeni mkapambane ili tupate ushindi. Sasa hizi hela msipopata ushindi mtazitapika. Ile kauli bwana hadi kesho bado ipo kichwani. Hadi kesho iko kichwani. Lakini kwamba bahati mbaya tulienda kule na pia tukapoteza, lakini tulivyorudi hapa aliendelea kututia moyo na kutuonyesha kwamba yuko pamoja na sisi, na aliweza kutushauri tuongeze bidii katika kazi yetu ili siku moja tutafanya vizuri. Kwa hiyo tusichoke, tuongeze bidii, tupambane. Yes. Kwa hiyo tulimshukuru. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kwamba baada ya kufungwa kule kwa sasa hapa sasa tunaweza tukaenda Mtwara kwenda kubangua korosho hapa. Kwa hiyo Haikuwa vile, lakini tunamshukuru na tunamwombea kwa kweli apumzike, aendelee kupumzika salama ya.
Na baada ya ile kauli, nyinyi kama wachezaji mlivyotoka, pengine mlikuwa na kikao cha dharura kusisitiziana tu umuhimu wa kwenda kuperform kwenye mchezo unaofuata.
Tena yani tena sio kikao, vikao vilikuwa vingi sana. Kwa sababu mzee alikuwa anafanya vitendo, yani kama kitu hataki anafanya vitendo. Kwa hiyo anaongea kwa vitendo. Kwa hiyo sisi tukajua lile kauli aliyosema kinachofuata baada ya kupoteza ni kitendo kitafuata. Kwa hiyo kwa kweli tulikuwa hatuna amani. Yes, kwa hiyo lakini tulivyorudi aliendelea kututia moyo na tunamshukuru sana ya.
Hayati alikuwa ni mtu wa michezo, tumeshuhudia mara kadhaa akifuatilia hata mechi za Taifa Stars, hata kama akishindwa kwenda uwanjani basi anafuatilia kwenye runinga, na tulikuwa tunaona ile ilikuwa inawapa nguvu kiasi gani nyinyi wachezaji?
Ile ilikuwa inatupa nguvu sana, yani sawa sawa na baba una mwanao anasoma alafu ufuatilie maendeleo ya mwanao, hata mwanao yeye atakuwa anakosa ile kupata ile hope ile. Lakini kwamba baba akiwa anamfuatilia mwanaye katika masomo, hata mtoto wake mwenyewe atajua kumbe nipo pamoja na baba. Kwa hiyo hata kupambana kule anaongeza kupambana. Kwa hiyo anaamini kwamba nyuma kuna mtu ananifuatilia, kwa hiyo inabidi niongeze nguvu, niongeze kupambana ili nihakikishe naweza kufanikiwa. Kwa hiyo ndio tulichokuwa tunakifanya sisi, kwamba tulikuwa tunajua kama baba anatufuatilia kila mechi lazima aangalie, na sisi tulikuwa tunaendelea kupambana ndani ya uwanja, kufanya mazoezi kwa nguvu, kupumzika sana, kutuliza akili na kuweza kujituma ndani ya uwanja.
Erasto Edward Nyoni, miongoni mwa kumbukizi tamu sana ambayo tutazidi kumkumbuka ni bao lake ambao aliifunga katika kampeni za kufuzu AFCON 2008 dhidi ya Burkina Faso Ouagadougou. Kwa mara ya kwanza Tanzania ilipata kwa muda mrefu sana, Tanzania ilipata ushindi ugenini chini ya Marcelino Maximo. Ushindi ule uliwapeleka Taifa Stars kwenda mpaka bungeni Dodoma, na mechi ya mwisho dhidi ya Msumbiji tukafa bao 1-0. Rashid, lakini kwenye kumbukizi hii ya Erasto Edward Nyoni, hii ilikuwa ni baada ya Tanzania kupata ushindi wa bao 2-0, mabao ya Samata na Mudathir kama sosei, baada ya kufungwa na Cape Verde mabao 3-0 kule mjini Praia. Na hii mechi sasa tukawa tumebakiza mechi mbili, mechi dhidi ya Lesotho pamoja na Uganda Cranes.
Sutu.
Sasa hii kuelekea dhidi ya Lesotho ndio ikaletwa milioni 50. Hayati Dr.
Kibunda.
Magufuli akasema kwamba mtazitapika. Kwenda kule dhidi ya Lesotho, naikumbuka mechi hii kwa sababu kuelekea mechi hii Shomari Kapombe alivunjika mguu. Dr. Mwakyembe alisema walishindwa kutangaza kwamba ingeleta kidogo hali ya sintofahamu kwa watu. Tukaenda tukapoteza bao 1-0. Sasa watu wakaanza kujiuliza itakuwaje mechi ya mwisho dhidi ya Uganda Cranes tunamtandika bao 3-0, Tanzania tunafuzu, tunaelekea AFCON 2019.
Kwa mara ya kwanza baada ya miaka 39.
Baada ya miaka 39. Hapo alitupeleka
Da. Msuva.
sio Msuva. Alitupeleka mara ya mwisho bao silifungwa na Peter Tino, Lusaka, akala milioni 5.
Peter Tino. Naye akala mzigo pale. Akala mzigo mbele ya president.
Watu kesho wanasema bwana Peter Tino yuko wapi?
Akachukua mzigo Peter Tino.
Kachukua milioni 5.
Mzee wetu akapotea. TRA wanamtafuta.
Sasa tena ikaibuka issue, Mohamed Richard Adolf akasema hivi, ni kweli Peter Tino ndo alifunga bao la ushindi kule Zambia, lakini mechi ya kwanza iliyochezwa uwanja wa Uhuru, Mohamed Richard Adolf ndo alifunga bao katika sare ya 1-1. Kwa hiyo tulianza hapa nyumbani 1-1. Richard Adolf ndo akafunga. Tukaenda Zambia kule, Tanzania ikashinda bao 1 ambalo Peter Tino. Kwa hiyo ikawa 2-1. Akasema kama lisingekuwa bao langu inaonyesha ingekuwa sare.
Sasa yeye goli lake ilikuwa mechi ilisha suluhu. Hatukwenda popote.
Umeona bwana.
Ila Peter Tino si nchi ilifurahi.
Nchi ilifurahi kwa Peter Tino.
Na president akafurahi.
Akampa milioni 5. Peter Tino alifurahi sana.
Sana. Unajua of course unajua Magufuli kusema kweli alikuwa ni rais wa kipekee sana. Na ukitaka kujua alikuwa ni rais wa kipekee, hakuna nchi ya Afrika ambayo ilikuwa haitamani kuwa na rais kama Magufuli. Zipo nchi ambazo zilideclare wazi wazi kwamba wananchi wake walideclare wazi wazi kwamba Tunatamani yani Rais Magufuli awe rais wetu.
Tunatamani
Nakumbuka wananchi wa Ghana, Congo, Guinea, walikuwa na nchi gani ile pia? Wananchi yani ambao walikuwa wanatamani
kuwa na president.
yani kuwa na rais kama Magufuli, au Magufuli angekuwa hata rais wao. Hata Kenya walikuwa wanatamani Magufuli angekuwa rais wao.
Kenya na yenyewe pia wanazungumzia pia.
Yes. So alikuwa ni mtu bora sana, alikuwa yuko real sana kwenye mambo. Umemsikia hata Erasto eh? Kwa sababu alikuwa yuko real. Kwa hiyo akamwambia mtazitapika, akajua ehe, sasa hapa ni kwenda kubangua korosho, kwa sababu nakumbuka kipindi kile ndio ilikuwa mambo ya korosho yalikuwa yanatafutiwa thamani. Watu wengi walikuwa wanalalamika wame nani korosho wameziweka. Kwa hiyo ndio maana amekumbushia kuhusiana na hizo korosho kwamba wangepelekwa kule kwenye mabohari wakatengeneze korosho bora.
Afu siku hizi ndo alisema kuna muda mwingine natamani timu ya taifa yote iwe ya jeshini.
Huyo timu ya wanajeshi
Kama wewe ni golikipa basi wewe ni kudaka tu mwanzo mwisho. Please.
ni
Kwanza
Nikaona Yondani anacheka.
hatari.
kwani mzee alikuwa pande gani?
Kwenye Simba na Yanga. Simba na Yanga yeye bana alikuwa hajawahi kuonyesha kwamba ni Simba au Yanga.
Sababu mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa ni mechi ya dabi. Alienda amevaa jezi yake, jezi yake ya upande mmoja ya Simba, upande mmoja ya Yanga.
Ya Machi 8.
Ile mechi Simba alipoteza kwa goli moja, ilikuwa goli la free kick ya Bernard Morrison.
Bernard Morrison.
Sasa katamani kujua.
Au ile comment ya Baraka Hudson Mpenja aliposema JPM anafurahi linafungwa bao moja maridadi hapa. Chetu chetu tumewachetua. Kiko wapi Simba?
Na alingefungwa upande wa pili bado angefurahi.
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 Sikavaa jezi zote upande zote mbili. Lakini mnakumbuka yani kile kitendo mimi nilifurahi kwa sababu nakumbuka wakati Magufuli anahutubia pale timu ya taifa, tulikuwepo hapa ofisini, nikamkumbuka rais wa Cote d'Ivoire ambao aliwaita Cote d'Ivoire, wachezaji wa Cote d'Ivoire kipindi kile. Mashindano yalikuwa yanafanyika Burkina Faso, nakumbuka eh? Alafu ule uwanja kuchezewa fainali ule Ouagadougou pale ulikuwa hujaisha, ila Issa Hayatou akasema fainali itachezwa kwenye uwanja huu huu, nakumbuka.
Yeah.
Alafu rais sasa wa Cote d'Ivoire akamwambia wachezaji wake wote waseme wanachokitaka. Wakaenda kule wakaenda wakatolewa. Nakumbuka walitolewa mechi ya walitolewa na Congo, DRC Congo au Tunisia. Walivyotolewa yule president akasema timu nzima hiyo, mchezaji wa maana mmoja tu Ibrahim Bakayoko, nyie wengine wote mtapanda helikopta kutoka hapo Burkina Faso. Ndio siku ile Mheshimiwa JPM anaambia mtazitapika hizi.
Napika.
Ndio nikawa nimekumbuka ile tukio, akasema da, wakienda kupoteza hii mechi, sio takuja na bajaji, sio takuja na gari gani kuja kufika hapa.
Na mwisho wa siku baada ya kufuzu pia aliwaita wachezaji na aliwapa viwanja nakumbuka.
Aliwapa viwanja Dodoma.
Na mwisho wa siku ile nyingine pia alienda Hassan Mwakinyo kama sikosei, naye pia alikuwepo. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo alikuwepo ni mwanamichezo.
Na kuanzia kwake na kuanzia kwa JPM pale, yani to be honest, yani kuanzia pale Tanzania ni kama ilipata mwanga mkubwa sana kwenye michezo.
Yeah. Rest in peace JPM, tutazidi kukukumbuka kwa vitu vingi, mambo mengi makubwa. Jana Pato aliweka clip yake akisema ukiona mpinzani wako anaweza kushangilia basi ujue kuna kitu.
Mara unakosea.
Pato alipost ya kumkumbuka JPM, na mimi nilichukua yale maneno. Au vipi bwana? Sawa, tutoke hapo katika kumbukizi ya hayati JPM, tuangazie taarifa nyingine ambapo kikosi cha Young Africans imethibitisha kupokea mwaliko wa kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Singida Black Stars kwenye ufunguzi wa uwanja wao mpya Singida Black Stars. Ali Shabani Kamwe ni meneja habari na mawasiliano, afisa habari wa Young Africans, anazungumza.
Yes, Singida Black Stars wamepata uwanja na kwenye sherehe zao za kuzindua uwanja wameialika Young Africans Sports Club.
Tunafahamu ni jitihada kubwa zimefanyika kwa upande wao kuweza kumiliki uwanja na pengine watakuwa na shauku waweke rekodi ya kufungua uwanja vizuri. Bahati mbaya ambao imewatembelea Singida Black Stars ni kumwalika Young Africans. Yaani sawa sawa una mgonjwa mahututi unaomba dua apone, alafu kuna mmoja anapiga dua kumwalika Israeli kwenye hicho chumba. Sisi wametualika kwenye uwanja mpya, na sisi kama ilivyo Young Africans hatunaga show ndogo, hatunaga show nyepesi, hatunaga mchezo wa kirafiki, hatunaga mchezo ambao mashabiki tunawaita alafu sisi tukauchukulia poa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans mikoa ya karibu na Singida kwenyewe, hatujakwenda Singida msimu huu, tunakuja hapo tarehe 24 inshallah, na tunakuja kamili gado kuhakikisha tunawapa burudani nyie na tunaubariki huo uwanja wa Airtel Stadium uwe safi na upate baraka za wananchi. Kama tubariki viwanja vingine na tutabariki pia uwanja huo kwa ushindi. Naomba tujiandae na safari kwa ambao wale mko mbali, lakini kwa ambao mpo pale kateni ticket tarehe 24 wananchi wanafika hapo Singida kwa ajili ya uzinduzi wa uwanja inshallah.
Ali Shabani Kamwe akiweza kuzungumzia kuelekea kwenye mchezo huo wa kirafiki kati ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars. Lakini kwa upande mwingine, Ali Kamwe amezungumzia kuhusiana matayarisho ya kikosi cha Yanga Princess ambapo leo watakabiliana na Simba Queens katika mchezo wa ligi kuu ya wanawake Tanzania Bara utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni katika uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam.
Maandalizi yanakwenda vizuri kuelekea mchezo wetu wa kesho wa ligi kuu ya wanawake dhidi ya timu yetu ya Yanga Princess na watani wetu Simba Queens. Ukiangalia nyuma hapa ni kikosi chetu cha Yanga Princess kikiwa kinafanya maandalizi yake ya mwisho kwenye uwanja wa mechi hapa KMC Complex, na hali ya kikosi iko vizuri kabisa, morali ya timu iko juu, na leo tumepata bahati kwenye mazoezi yetu ya mwisho tumetembelewa na makamu wa rais wa klabu yetu Arafat Haji, lakini pia tunaye mratibu wa timu hapa Kibwana Matokeo, tunao viongozi wengi wa idara mbalimbali, na hii inaonyesha ni kwa kiasi gani taasisi ya Yanga kupitia Yanga Princess tunataka kushinda mchezo wa kesho. Wote mnafahamu tumetoa kufanya vizuri kwenye mashindano maalum ya Samia yaliyofanyika kule Arusha, tumeweza kuchukua lile kombe na tumeweza kuchukua kombe wa kushinda dhidi ya timu ngumu pale. Kwa hiyo lazima tuonyeshe kwamba tuna mwendelezo mzuri wa ubora kutokea pale kuja kwenye ligi.
Ali Shabani Kamwe akiweza kuzungumzia kuhusiana na kuelekea katika mchezo wa leo ambao utarushwa mubashara kupitia Azam Sports 1 HD. Ni mechi ambayo inakwenda kuleta utofauti kidogo kutokana na ushindani uliopo. Simba Queens fomu yao, aina ya wachezaji waliokuwa nao, Yusuf Besigi superb kabisa, Hamisa Abdulrahman. Lakini hapa kati kuna mashindano yaliyotokea Samia Super Cup, Women Super Cup, ambapo Yanga Princess alibuka bingwa. Alimfunga kikosi cha Fountain bao 7.
Fountain Gate, yeah.
Baadaye Simba na JKT wakatoana, Simba alikufa kichapo cha bao 1-0.
Yeah.
Finali Yanga Princess akamtandika JKT Queens kichapo cha mabao 3-0. Inawezekana hili taji likaleta hamasa nyingine kwa Yanga Princess chini ya Edna Lema dhidi ya Simba Queens ya Yusuf Besigi.
Okay, si taji tu.
Ni sita hizi.
Ni yani si taji tu ambalo linaweza kupelekea morali labda kwa Yanga Princess, ila ni mwenendo wa kikosi chao. Unajua Yanga Princess walisajili wachezaji wengi sana. Kuna ambao waliingia dirisha dogo, kuna ambao waliwasajili dirisha kubwa. Kwa hiyo walichokuwa na kikosa kwenye kikosi chao mwanzo wa ligi ilikuwa ni ule muunganiko wa wachezaji, kwa sababu kundi kubwa la wachezaji walipokuwa wanacheza ulikuwa unaona individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja, yani ulikuwa unaiona unakiona kipaji cha mchezaji, lakini kucheza as a teamwork kilikuwa hakionekani. Ndio maana mchezo wao wa mzunguko wa kwanza wa ligi walipoteza dhidi ya Simba Queens, lakini pia walionyesha performance nzuri sana, na kuna baadhi ya maingizo ambayo tuliyaona tukaona kuna kitu ambacho yawezekana akakionyesha. Kwa mfano mshambuliaji wao Ariet ambaye ameumia, ana muda kidogo toka alipoumia kifundo cha mguu, tuliona kwamba kipaji kipo pale, lakini ni kama alikuwa akicheza kuna huduma fulani ambayo alikuwa anaikosa kutokana na kutokuwa na muunganiko wa timu. Lakini baadaye wakaanza kucheza, kuna kitu kikaanza kuingia kwenye kikosi chao chini ya Edna Lema Mourinho, na toka walipopoteza mchezo dhidi ya JKT Queens kwa magoli 2-0 hawajapoteza mchezo wowote wa ligi wala mashindano mengine ambayo ni rasmi mpaka kufikia katika siku hii ya leo. Na ukiangalia kikosi chao kimesheheni nyota wengi sana. Kwa mfano kwenye eneo lao la ushambuliaji wana Aregash ambaye huyu ni winga na anavaa jezi namba 11. Amekuwa na kiwango superb sana toka aliposajiliwa na Yanga Princess akitoka CBE na huyu pia anakuwa ni nyota wa pili kutoka Ethiopia baada ya Ariet ambaye pia naye ni raia wa Ethiopia. Ana Neema Paul ambaye ndio top scorer wa timu sofa na amekuwa akifunga magoli mengi sana, na uzuri
Neema Paul Kiniga.
kwa Neema Paul ni kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza katika winga zote mbili na pia msimu huu amekuwa na performance nzuri sana. Ni mmoja wa wachezaji ambao inapodondoka chance kwenye boxi, muda mwingi sana maeneo ambayo anajiposition ni ngumu sana kwa walinzi kuweza kumuona. Rejea mchezo dhidi ya Bunda Queens ambao Yanga Princess anashinda magoli 4-1. Kuna goli moja ambalo alilifunga, alitokea nyuma ya defenders hakuweza kumuona na akaweza kufunga. Huyu Aregash nilimzungumza, kuna goli moja alilifunga naye alikuwa dhidi ya Bunda Queens. Ile mechi Stefan Aziz Ki alikuwa ameenda uwanjani. Ile goli jinsi alivyolifunga mpaka alimnyanyua Azizi. Yaani goli moja ambalo iliwekwa pasi, beki akawa ameenda pasina kuwa na tahadhari, akampunguza, yeye anatumia mguu wa kushoto. Aka press tu mpira na mguu wa kushoto kwa sababu goalkeeper tayari alikuwa amekwisha sogea. Kwenye eneo lao la ulinzi pia wana Igwe ambaye ni Mnigeria ambaye naamini ni mmoja pia ya sajili nzuri sana ambazo wameweza kuzifanya katika msimu huu. Kwa hiyo kwangu nikiwaangalia Yanga Princess kwa jinsi ambavyo wanacheza na kwa maingizo ambayo wameyafanya yanapelekea pia ugumu katika mchezo huu. Ujue mchezo dhidi ya ambao waliocheza kwenye nusu fainali ya Samia Women's Cup, ule mchezo alicheza dhidi ya Fountain. Fountain si kama ni mpinzani rahisi, alimpa mechi ngumu sana Simba Queens, alishinda ushindi wa magoli Simba Queens kwenye mchezo wa ligi.
Yeah, Yanga Princess. Okay.
Alimpa mechi ngumu sana Simba, anakuja kushinda jioni kabisa magoli mawili, goli la jioni la Gentrix Shikangwa. Lakini Yanga Princess alimfunga magoli 7-0, na katika fainali ujue JKT Queens ni moja ya kipimo. Ukitaka kujifahamu kwamba kwenye timu ya wanawake we ni bora, basi moja ya vipimo vyako ni JKT Queens. Lakini JKT Queens alifungwa magoli 3-0, magoli yote kipindi cha pili, na walioingia kambani ndio hao hao ambao nimewataja. Neema Paul alifunga Aregash alifunga pamoja na J9. Kwa hiyo ili kundi la hawa wachezaji sasa linapelekea ugumu katika huu mchezo, na kwangu na watu ambao wanautamani huu mchezo na wasi hawapaswi kukosa huu mchezo. Hata ambao hawajalipia vingamuzi vyao wanapaswa kulipia, kwa sababu utakuwa ni mchezo shindani sana. Yani naweza nikasema kwamba toka alipoondoka Edna Lema ndani ya Yanga Princess, mchezo wa mwisho ambao aliucheza dhidi ya Simba alishinda. Inawezekana tukaenda kushuhudia tena mchezo wa namna ile, kwa sababu ni Yanga ambayo imebadilika, plus umezungumza kombe ambalo wamelipata, means kuna morali ambayo imewaingia wachezaji, yani wako juu. Kwa hiyo kwangu kwenye huu mchezo wa leo nategemea kuona magolikipa wote wa timu mbili wakifanya saves nyingi sana.
Rashid, tukiwatazama kikosi cha Simba Queens, Simba Queens wana daraja lao ambalo wameliweka, yani ukiangazia golini labda Janet Shija, ukija katikati wana Violet Nicholas, Feti Densa, ukija Ruti Ngosi, ukienda mbele wakina Precious ambao wametoka Yanga wamekuja Simba, wakina Jentrix Shikangwa.
Yeah.
Kuna daraja ambalo wanalo wakina Elizabeth Wambui, kuna daraja ambalo lipo taratibu, wanaanza kupata ushindani kutoka kwa Yanga Princess sasa.
Vivian Corazon.
Wanasema ukiwa bora tafakari mara mbili ni bora dhidi ya kina nani. Tofauti na hivyo, unaweza ukawa upo kwenye chumba cha peke yako na ukajiona bora, siku ya kuja kutoka ndani ya hicho chumba ukawaona bora zaidi yako, itakusumbua. Simba ni kweli kwa madaraja ambayo au kwa daraja ambayo wao walishajisetia, walijisetia level fulani kubwa kwenye ushindani, ikafika mahala wakawa hawawatazami sana wapinzani wao ndani ya nchi, wakawa wanawatazama zaidi wapinzani nje ya nchi, kwa maana ni lazima wawe mabingwa wa CECAFA, then wakawakilishe wakacheze Champions League.
Nje nje.
Na walivyofika Champions League kuna kitu wakawa wameona, na ndio maana wakaja kuhaya maingizo mapya kwa hao kina Precious, Corazon alikuwepo mwanzo, naelewa kina Mnuka, Unaelewa?
Precious, Gentrix Shikangwa, Vivian Corazon, yes.
Ni watu ambao walikuja kuongeza kitu cha ziada. Sasa kwenye hiyo stage wakawa wanafanya mabadiliko ya mwalimu. Yaani wakawa wakienda kwenye tournament, wakirudi wanafanya tathmini ya mwalimu. Yaani mwalimu kuna kitu ameongeza, wao walikuwa wanaamini wana timu nzuri. So wanahitaji benchi lililokuwa lina ubora wa kuwaongezea hatua moja kutoka kwenye hatua waliokuwa nayo. Sasa kwenye hizo stage mpaka Juma Mgunda hapo alikuwepo. Na sasa hivi kuna mwingine yes.
Yusuf Besig Mgana.
Unaelewa? Kwa hiyo huyu ni anakuja kuleta, sio tu anakuja kuleta ubora, lakini malengo yao ya kuyafikia ni kufanya vizuri kwenye Champions League, si ndio? Lakini Young Africans of course hawakuanza, walianza vibaya ligi. Taratibu wakawa wanajishikilia na hatukuwaona kama
Ingaje walivyokuwa wanaanza katika ile ngao ya jamii walionyesha upinzani baada ya kuifunga Simba, na wakaenda kufungwa bao 1-0 na JKT Queens.
walionyesha upinzani mkubwa, wakarudi kwenye default mode. Sasa kila siku mimi naamini kwenye uwezo wa Edna Lema. Ni wampe muda, kwa sababu hata wachezaji ambao wanakuja sasa hivi, dirisha dogo ameongeza wachezaji wangapi? Si wawili. Mnali na
Mnali kuna yule kuna binti moja hivi walitoka Gates program
J9 pia wamemuongeza ile dirisha dogo. Yeah.
umeelewa? Lakini hao ambao wamekuja kuongeza timu, wamekuja kuongeza, unaweza ukasema kwa sababu
pamoja na kimataifa.
J9 huyo.
Janine
Mnali ni kama uwezo wake ulianza kupungua, yaani kitendo cha kutoka Simba Queens ni kama uwezo wake pia ulianza kudrop, akaenda Fountain, si ndio?
Gates program alitoka Fountain akaenda Simba.
Alivyotoka kule, alivyokuja kusajiliwa na Yanga Princess, ilikuwa kama ni shock, yani watu hawakuamini, yani bado hawakuamini kama ni Mnali yule kwenye ubora ule ambao tulikuwa tunafanyaje, tunamfahamu, si unanielewa?
Tunamuona
Lakini bado ni still ni mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa na profile yake ni mchezaji wa national team material. So hii mechi mahala ambapo inaenda kupeleka ugumu ni form ya Young Africans kwenye hatua hawa Yanga Princess, not Young Africans, Yanga Princess, ile fomu ambayo wamekuwa nayo na hatua ambazo wanazipiga katika hatua ya ukuaji.
Yanga Princess.
Ni taratibu unaweza kuona sasa wanaanza kuikaribia ile dabi kwenye uhalisia wake, kwa sababu hapo nyuma mimi nilikuwa sioni kama kulikuwa kuna huo uhalisia. Yaani nilikuwa naona ni Simba Queens dhidi ya jina la Yanga Princess. Lakini sasa hivi naweza nikadeclare kwamba at least naweza kusema ni Simba Queens dhidi ya Yanga Princess, kwa maana ya ubora umeongezeka kwa kiasi fulani ambao Yanga au Simba Queens akipoteza dhidi ya Yanga Princess, nafikiri hata wao hawawezi kujilaumu, na ndio maana walikuwa kwenye hiyo tournament wote kwa pamoja ya Samia Cup, si ndio? Na mabingwa wamekuwa hawa, manake walikuwa na uwezo. Hii tournament inaanza taratibu, itafika mahala, hii ni record tayari kwamba huu ndio bingwa wa kwanza ni Yanga Princess, si unaelewa?
Ndio Samia Women's Cup. Yes.
Kwa manake haya mashindano yakiendelea, lazima Yanga atasema mimi ndio muasisi, nilikuwa bingwa wa mashindano haya yalipoanza. Kwa hiyo kwenye kile ambacho kinaonekana na unajaribu kuona hata hapo Diana Mnali na nani wanafanya warm up. So ni mechi nzuri kusema kama alivyosema Hamisa, sio mechi ya kukosa, ni mechi ya kuanza kufuatilia kwa sababu jina pia linawafanya Yanga Princess kwenda kuliheshimisha dhidi ya Simba Queens. Tunakubali Simba Queens ni wakubwa, wapo kwenye level ambayo pengine Yanga Princess wanatakiwa kuifuata, lakini the same scenario kama ilivyokuwa kwa wanaume Simba Sports Club walivyojiwekea ile standard, Yanga walikuwa wako down, ikafika mahala Simba wakaanza kujifunza tena kwa Yanga, sio ndio hiki ambacho baadaye natarajia kukiona. Yani Yanga Princess after 2 years nafikiri wanaweza kuja kufanya kitu kikubwa zaidi tofauti na hivi ambavyo tunawatazama sasa.
Hamisa, nakumbuka mechi ya mwisho kukutana Yanga Princess na Simba, mechi zote mbili, mechi ya ngao na mechi ya ligi.
Yes.
Nilifurahishwa sana na uwezo wa Danai Bobo.
Wa Yanga Princess ambaye alitoka Simba amejiunga na Yanga Princess.
Danai. Na aliponda
Yani alikuwa ana icommand team katikati mwa uwanja, vita yake
Yeah.
na Corazon
dhidi ya Corazon, dhidi ya Precious ilikuwa ni hatari sana katikati.
na Press
Lakini pia naona kwamba urejeo wa Aisha Mnunka, Asha Jafari pembeni, Elizabeth Wambui mbele akisimama Gentrix Shikangwa na Aisha Mnunka katikati, Precious pamoja na Vivian Corazon, patakuwa pagumu sana kwa upande wa Simba.
Yes. Yeah, na umemzungumza Asha Jafari, ni mchezaji wa Simba Queens ambaye amecheza dabi nyingi sana na amefunga zaidi ya mara moja kwenye dabi. Kwa hiyo pia naye ni silaha nyingine ya kuichunga leo kwenye mchezo huu kutoka kwa Simba Queens kwenda kwa Yanga Princess. Na umemzungumza pia Jentrix Shikangwa ambaye ndio top scorer wa Simba Queens na performance yake jinsi ambavyo amekuwa akionyesha imekuwa ni performance ambayo ni ya kuvutia sana. Na kwenye umezungumza eneo la kiungo, umemzungumza Vivian Aquino Corazon. Huyu kwangu namuona ni kama muhimili wa Simba Queens kwenye eneo la katikati. Ni mchezaji ambaye kuna nyakati anacheza as a number 8, kuna muda anacheza kama namba 6 hapa kama kutakuwa kama atacheza Elizabeth Wambui. Ni mchezaji ambaye anavyocheza anaipa balance team kwa pasi zake jinsi ambavyo anazipiga. Kuna wakati timu itahitaji kupossess, ni mchezaji ambaye kwenye kugusa hizi pasi fupi yupo vizuri. Kuna nyakati ambazo timu itahitaji kucheza kwenye transition, hasa mpinzani anapokuwa ameacha magap. Hata kwenye mchezo wa ligi ulichezwa pale KMC Complex, kuna zile pasi ndefu ambazo walikuwa wanazipiga hizi square pasi kwenda maeneo ya pembeni. Kwa hiyo kwangu namtizama kama silaha hatari sana, ingawa ni mchezaji ambaye inawezekana wakawa wanaimbwa sana wakina Aisha Mnunka ambaye pia alikosekana kwenye kikosi cha Simba Queens mwanzoni mwa msimu, lakini sasa hivi amerejea na performance yake iko pale. Inawezekana wakawa wanaimbwa kina Jentrix Shikangwa, lakini kwangu huyu nikimtizama namuona ni mmoja wa wachezaji ambao kwangu kiungo, eneo la kiungo ni eneo la msingi sana kwenye timu na linaipa timu balance, na huyu yupo pale anafanya hivi. Na kwa overall mchezo, hata mchezo wa mwisho ambao wanakutana ni mchezo ambao hata goli ambalo lilifungwa ilikuwa ni goli fulani gumu sana. Kama unakumbuka kulikuwa kuna elements fulani za kujifunga za Simba Queens, ilipigwa cross pale wakajifunga wenyewe. Lakini nimekuwa nikiwapa sana Simba Queens nafasi mbele ya Yanga Princess kwenye michezo mingi sana kutokana na umbali ambao walikuwa wameachana hawa watu wawili. Lakini kwangu kwa sasa hivi kama kikosi cha Yanga Princess kitakuwa kipo fiti, wachezaji wote ambao wamekuwa wakipata nafasi ya kuanza kwenye michezo hii kadhaa, binafsi naweza nikawapa Yanga Princess nafasi kwenye huu mchezo, kwa sababu nimekuwa nikiwashuhudia timu yao jinsi ambavyo inacheza. Yawezekana ikawa hawajafuatiliwa sana na watu kwa sababu imezoeleka ni timu ambayo mara nyingi ipo nyuma ya JKT Queens pamoja na Simba.
Simba.
Lakini performance ambayo wamekuwa nayo, jinsi ambavyo timu yao inacheza, guys, Yanga Princess wanacheza, yani wanacheza mpira fulani hivi ambao hatari sana. Naamini kwa hichi kipindi kifupi.
Ingawaje Hamisa, Yanga Princess akiwa anakutana na Simba Queens, unaweza kuona kwamba kuna vitu viwili, yani kwenye ukitazama mchezo kuna vitu viwili vinatokea.
Yes. Yeah.
Tunakubali kwamba Yanga Princess ni bado kwa Simba wanakuwa wako down.
Yeah.
Hata michezo miwili ya nyuma ilikuwa ukiona ile kupiga pasi tu yenyewe inakuwa, yani Yanga wanacheza fiziki, yani unajua ile fiziki yani ya kujitoa.
Yani kwa sababu wao wanachokifanya, kwa sababu kama mechi ya mwisho ya ligi ambayo nimeiona, mechi ya ligi ambayo walicheza ile mechi, kipindi cha kwanza Yanga Princess hawakutengeneza nafasi kabisa kabisa, hawakutengeneza nafasi, walikuwa nyuma kwa muda mwingi zaidi, si ndio?
Sasa yeah.
Na kama unakumbuka tukawa na walaumu zaidi wakina Corazon, na ndo sababu ya kumsifia nani?
Na ni pressure.
Bobo.
Danai.
Kwa sababu alichokuwa nakifanya ni kulazimisha kisifanyike kinachotakiwa kufanyika kwenye eneo la midfield.
Rakatka.
Kama unakumbuka alikuwa anamkuta sana Corazon pamoja na nani ya kwanza pembeni kule kulia,
Alikuwa Asha Jafal,
Aisha Jafari,
Aisha yeah.
Asha Jafal.
alikuwa anawakuta sana,
Jafari.
Huko Elizabeth Wambui alikuwa anakimbia.
umeelewa? Lakini ni mechi ambayo kila mtu alikubali kwamba ile mechi Simba itakiwa kushinda
Hatari sana.
Mengi.
magoli mengi. Lakini kipindi cha pili Yanga ni kama wakawakubali kwamba hawa tumekaa nyuma ya mpira kwa muda mrefu, alafu hakuna walichokifanya, wacha si tu try.
Kifanya.
Walivyokuja kutry, unakumbuka zile yale mashuti mawili ambayo walipiga ni kama Simba Queens wakarudi nao nyuma sasa.
Yeah.
Mm.
Wakafanya mabadiliko ya wachezaji watatu kwa haraka. Kwamba kuona sasa okay, walivyofanya mabadiliko ndio pale ukaanza kuona Yanga Princess sasa.
Sawa, Rashid unaenda nani leo?
Of course mechi pacha.
Pacha.
Naiweka mechi kati.
Wewe hutaki nanilia kabisa.
Mechi naweka kati. Edina si mwanangu?
Kufanya hivi hutaki.
Edina mwanangu.
Sawa. Mwanao sawa.
Alafu na huu si mwezi mtukufu, Edina anavaa hijabu. Edina Lema saizi. Wewe ufurahi kumuona Edina Lema avaa hijabu?
Nimefurahi. Mimi ni nani nipinge? Tuangazie taarifa nyingine ambapo mlinzi wa kati wa kikosi cha Young Africans pamoja na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca amepandishwa cheo kutoka kwenye kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar KMKM kutoka koplo na kuwa sajenti kutokana na kuonyesha kiwango bora uwanjani. Sawa, ni taarifa hiyo ambapo jana bwana Koplo Baka sasa anatambulika kama Sergeant Baka.
Atawaua.
Eh?
Ataua. Kama ile tu koplo tunafanya vile. Sasa hii sergeant si ndio hatari.
Akitoka sergeant, staff sergeant, nyota.
Yaani huyu jamani hatari. Umeelewa? Kwanza ni beki ambaye unajua watu wengi kitu ambacho unajua watu wengi kitu ambacho hawafahamu kuhusu huyu jamaa. Unavyomuona kwenye mechi, yani wapinzani wanavyolalamika kuhusu Baka,
Baka.
hivyo hivyo ndivyo wanavyolalamika wachezaji wenzake mazoezini.
Unajua hichi kitu pia kiliwahi kutokea kwa Nadir Haroub Cannavaro.
Yeah.
Lakini sasa hivi tuna wachezaji wengi askari hasa kutoka Zanzibar.
Yani Nadir sio askari, yani kopo namaanisha kwamba kucheza ile tough mpaka mazoezini.
Sina kwambia, yani kwambia yani hiyo ni scenario ya kwanza. Umeona? Manake hii inatoa morali kwa sababu tuna wachezaji wengi askari ambao wapo huku. Kuna yule yuko Pamba yule Saleh Saleh Masud ni askari.
Saleh Masud
Kuna Ansad yule beki namba 3 wa Kagera yule naye
Mabadi.
Kagera.
askari.
Mabadi.
Mabadi sio askari. Kulandana. Alafu nani Abdul Malik Zakaria ameacha kazi.
Ambaye yupo Mashujaa.
Ameacha kazi Abdul Malik Zakaria. So ni kitu kizuri wamekifanya Zanzibar, inatoa morali kwa sababu muda mwingi Baka Adeyum sio askari.
Yule Adeyum yule sio askari.
Sio askari Adeyum. Umeona?
Alikuwa mafunzo.
Adeyum sio askari.
Hakuwa mafunzo.
Sio askari. Adeyum sio askari. Umeona? Nimepata bahati ya kuwafahamu Agrey Mtui,
Agre Morris alitoka mafunzo. Baraka Mtui.
JKT sasa hapa ndo wapo wengi kidogo. Umeelewa? Kwa hiki ni kama inatoa morali kwa wengine. Kwa sababu muda mwingi Ibrahim Bacca anaitumikia Young Africans kuliko kulitumikia jeshi lake. Lakini ni sehemu ya kazi. Yaani kituo chake kimetambua kwamba pale alipo hafanyi maisha yake binafsi. Anaiwakilisha,
Nchi.
wanaita nini? Wanaita, kuna kauli moja ya kijeshi wanaita kikosi kinaitwa nini? Kuna wana kauli zao imenitoka, lakini
Unajua Rashid, hichi kitu ambacho kinatokea sasa hivi kinafanyika sasa hivi, na mimi ingekuwa mwanzo kombania.
kombania.
Yaani nasema kwamba ingekuwa mwanzo, mfano mwanzoni mwa mwaka 2000, si ndio?
Yani
Miongoni mwa masakata kubwa la soka lilikuwa limeibuka ilikuwa ni wachezaji wawili wa Prisons, Primus Kasonso kwenda Simba, Henry Morris Ngonye kwenda Young Africans. Ilikuwa ni issue ya kuvua gwanda na kwenda kufanya kazi. Unaelewa? Bwana itakuwaje? Kasonso kiungo katikati, Henry Morris na ndugu yake Oswald wanafanya vizuri, kwa hiyo Henry akaenda Young Africans. Unaelewa?
Yeah.
Kumbe hii ngoma ingekuwa kama zamani, yani ingekuwa ni issue ya utaratibu tu, bwana sikilizeni bwana. Hata huku Yungson tunamuona bwana. Kuna muda akihitajika narudi Korea, si ndio?
Ndio.
Yes.
Kwa hiyo maendeleo muda mwingine yanarahisisha pia baadhi ya vitu kwenda.
Kwa sababu unajua mpira ni mchezo wa muda mfupi sana. Na Kazi aliyokuwa nayo kina Ibrahim Bacca na wengineo, ile ni ya muda mrefu, yani ni kama maisha yao. Kwa hiyo anaweza siku akaacha mpira akarudi. Sema hayo maendeleo unayozungumza kwamba at least sasa hivi kuna hizo taratibu mpya.
Taratibu mpya, yes.
Kwamba bana mchezaji anaruhusiwa kusafiri kama hivyo unamuona Bacca anaenda sijui nchi za watu. Kwa sababu katika utaratibu wa kijeshi mwanajeshi anaruhusiwaje kusafiri nje ya nchi yake? Si eka eka. Tunaelewa ni mpaka kibali maalum kutoka kwa mkuu wa majeshi. Sio? Lakini anasafiri as a team na ni bado ni askari, sio? Kwa hiyo kuna taratibu ambazo zinabadilishwa kutokana na mazingira, unaelewa, ambazo zamani wakina nani wale yule kiungo alitoka JKT akaja Simba, wakina Mwinyi Kazimoto, wakina marehemu Geoffrey Boni, wakumbuka?
Mwenye kazi moto. Ndanje.
Yani walazimika kuacha kazi kuja kutumikia kwa sababu ya utaratibu ulikuwa ni mgumu wa wao kuweza kutumikia nafasi mbili kwa wakati mmoja.
Mmoja.
Lakini sasa hivi vitu vinarahisishwa, yani kwamba hakuna haja ya kujiweka kuwa na nyakati ngumu ya kutekeleza majukumu yako, as long as tunaamini unachokifanya unaiwakilisha kompania vizuri.
Rahisishwa.
Na moja kati ya watu ambao wana nidhamu sana, Ibrahim Bacca ni moja kati ya wachezaji wana nidhamu sana. Kuna siku way back, hicho ambacho nilikuwa nakwambia kwamba wapinzani wanalalamika Ibrahim Bacca yuko too tough. Umeona? Siku shazungumza na Mayele, Mayele akanambia huyu mjamaa yani hata mazoezini akikukuta yani unapata ganzi.
Anafika.
Sijui anavyozungumza. Unaelewa? Yani ni mtu ambaye anachokiapply kwenye mechi ndicho ambacho anakiishi hata kwenye timu yake. Yani wale ambao wanacheza nao, wale mates wake wenzake wanajua yule ni mtu ambaye anapambana kweli, yani yupo kazini muda wote. Sasa ni ukakamavu ambao Bacca amejaliwa nao, na mimi binafsi nampongeza kwa nafasi hii ya cheo kipya cha usajenti. Ni kitu ambacho kitatoa morali kwa vijana wengine askari ambao wanacheza mpira, kwa sababu Zanzibar ni kama wametoa fursa kwa vijana wengi. Yani njia pekee ya kufanikiwa Zanzibar kwa vijana wengi ambao hawana ajira ni kwenda kulitumikia jeshi.
Yes, kwenye hili.
Wenye vipaji wamekuwa wakiachiwa watekeleze majukumu yao ya vipaji vyao. Yaani hicho ndo kitu pekee ambacho kinawafanya vijana wengi kufurahi.
Kuna msimu pia niliona kwa Maabad Maulid Maabad alirudi KVZ. Nadhani msimu uliopita, msimu mwaka jana, alicheza ligi akabona anahitajika.
Msimu jana. Yes.
Kwa hiyo akarudi.
Na
Wakina Hilika.
Msumi
Hilika. Sawa, hebu tumsikie kwanza kidogo Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca akizungumza baada ya kupandishwa cheo, anajisikiaje na mambo yapoje? Yes, sauti yake haijakaa vizuri kidogo. Sheikh Bacca vipi bwana? Sergeant.
Kamanda pekee mwenye ndevu.
Hii sio unatoa tu hapa.
Hata si umeitwa mara moja.
Msumi, kitu kizuri ni kwamba sasa hivi ukiangalia,
Na yupo national team.
National team.
Ajaenda kuripoti ba timu ni mwenyewe iko Tanga
Kwa hiyo akitoka na
kitu kizuri sasa hivi ni kwamba mpira wa miguu ni mchezo ambao unakuwa sana kwa kasi, na hichi kitu ambacho wamekifanya Zanzibar si kitu kigeni, kinafanyika sana sasa hivi duniani. Kumbuka juzi, yes.
Tuipongeze Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Chini ya Dr.
Juzi mchezaji wa timu ya taifa ya wanawake ya Zambia Barbara Banda baada ya kupewa tuzo ya BBC, naye aliitwa katika nchi yake na akapandishwa cheo.
Hussein.
Na umemzungumza Heung-min Son, si Heung-min Son pekee, wachezaji karibu wote wanaotoka Korea ambao wanacheza kwenye hizi ligi za Ulaya karibu wote wana vyeo katika majeshi ya nchi yao. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo wanakuwa wanaitwa, hata kuna kipindi Park Ji-sung naye alikuwa anaitwa kwenye timu yake ya taifa na alipandishwa cheo mpaka anamaliza kucheza mpira alikuwa ni lieutenant. Na hata kuna huyu mchezaji wa Korea Kusini ambaye naye anacheza katika klabu ya PSG. Naye pia ana cheo katika jeshi kutokana na kwamba wameanza kufahamu vipaji vingine vya hawa wachezaji, vya hawa wanajeshi wao, kwamba si tu kwamba atasimama kama mwanajeshi, lakini anapokuwa na kipaji kingine sasa hivi wameanza kuwaruhusu, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni ngumu, walikuwa inabidi wabaki, uchague mawili, wedha au uachane na hiyo kazi uende ukacheze au uende kucheza Au mimi ubaki uendelee kufanya hiyo kazi. Lakini kwa sasa hivi wameanza kutambua michango yao, wanatoka katika nchi zao wanaenda kucheza. Kwa hiyo hichi kinachofanyika sasa hivi ni kwamba mpira wa miguu unaanza kuingia sasa katika zile aspects ambazo tunazifahamu kwamba ni moja sasa ya aspects ya kijamii ambayo ipo, kwamba watu wanaanza kufahamu kwamba kuna vipaji vingine mbali na kazi hii. Inawezekana mtu akawa na kipaji kingine ambacho pia nacho kinaendelea kuleta sifa, kwa sababu kama ni ana cheo fulani, kwa mfano kama sasa hivi Ibra Bacca, ina maana pia analeta sifa hata kwa jeshi kwamba katika watu ambao tuko nao huyu kwa kitu ambacho anakifanya tayari kuna sifa fulani, kuna pride fulani ambayo anaitengeneza ambayo moja kwa moja pia inakuja pia hata katika jeshi letu.
Da, sio nakumbusha hapo Hamisa, mimi bwana, ukiachana na masuala ya futiboli huwa napenda pia bendi.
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 Si bendi majeshi si ndio zenyewe sasa.
Bendi.
Sasa kuna bendi ya Msondo.
Msondo Ngoma.
Sasa kuna mtu mmoja akiimba anaimba kama TX Moshi William. Sasa kati nimekaa ya sasa hivi, sasa kama miaka kama 5 nyuma hivi.
Hii ya sasa hivi.
Nikamuuliza bwana, kuna mtu mmoja kwa anazungumza naye, bwana yule vipi mbona ajiungi huku? Akasema yule askari. Kwa lazima ahakikishiwe kwa kama anataka kutoka kule lazima ahakikishiwe hela tu.
Uhakika huko.
Pembeni.
Na majeshi jinsi wana mabendi mazuri tu.
Safi
Wala si kuna magereza, sijui kuna nini hapa.
una nanilia kwa ndo mambo kama haya. Tuangazie taarifa nyingine kwa wakati huu hapa ambapo kikosi cha JKT Tanzania wanarejea kambini baada ya kuwapatia mapumziko mafupi wachezaji wa JKT Tanzania. Imefikia tamati na sasa wafande hao wanahitaji kuingia kambini kuendelea na michezo ya ligi kuu ya NBC. Ofisa habari wa JKT Tanzania Masau Kuriga Bwire amesema lengo la kurejea kambini mapema ni kujiweka fiti ili wamalize katika nafasi za juu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Tumsikie Masau Kuriga Bwire.
Baada ya hizo siku 7 timu yetu itarudi kwa ajili ya kuendelea na maandalizi ya ligi ya NBC, pia ligi ya CRDB Federation Cup, ambayo hakika mashindano yote haya, ligi zote hizi mbili, sisi bado tuna hakika kwamba kuna jambo tunahitaji tulifanye. Lengo letu, dhamira yetu ni kwamba tupate nafasi ya kucheza mashindano ya CAF. Sasa kama tukikosa huku kwenye NBC, basi tupate huku kwenye CRDB, kwa sababu yote haya yanawezekana. Ukitazama kwenye ligi kuu ya NBC, ile nafasi ya kwanza tayari tumefeli, kwa maana kwamba hatuwezi kufikia alama alizonazo Yanga 58, hatuwezi kufikia alama alizonazo Simba 57, hata kama tukishinda mechi zetu zote zilizosalia mechi 7, kwa sababu zitatupa alama 21 na tuna alama 30, ukijumlisha hapo napata 51. Lakini bado tunao uwezo wa kuwa miongoni mwa timu 4 bora, ile top 4 tunaweza tukawepo hapa.
Inawezekana kwamba anamisi sana rafiki yake swaiba wake Tobias Kifaru Ligarambwike Andengenye Kilian kuhusiana na katika usemaji. Maana kidogo tungemsikia hapo Masau Bwire, maiti imepiga chafya Msumi. Iko bahati yao tungemfukuza na bakora. Sawa, huyu ni Masau Bwire. Tuangazie taarifa nyingine ambapo kikosi cha KMC wamewapatia mapumziko ya siku mbili wachezaji wao, na sasa kesho wanataraji kurejea mazoezini baada ya mchezo wa mwisho kufungwa bao 1-0 dhidi ya Singida Black Stars katika mchezo wa kombe la CRDB Federation Cup. Khalid Chukuchuku ni afisa habari wa kikosi cha KMC.
Kesho kutwa siku ya Jumatano tunatarajia kuona timu ikirejea kambini kwa ajili ya mazoezi. Unafahamu ligi imesimama, lakini michezo inayofuata iko karibu sana. Mpaka kufikia tarehe 2 tutakuwa na mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prison. Kwa maana hiyo kuna wiki mbili tu za mapumziko. Kwa hiyo tumeona kuna haja ya wachezaji kuendelea na program kwa ajili ya kuweza kubaki na viwango vyao, kwa ajili ya kuweza kurejea vizuri kwenye ligi na kushinda michezo yetu ambayo imesalia. Ukweli ni kwamba tupo katika nafasi mbaya, na tuko katika nafasi ya 10, tuna pointi 24. Si nafasi ambayo inatufanya tuweze kulizika labda kuwafanya wachezaji kwenda kupumzika. Na maana tumerudisha kambi kwa haraka, wachezaji warejee kwa ajili ya mazoezi. Nadhani hizo wiki mbili zitatosha kuwafanya wachezaji kuwa vizuri, na tunaamini kwenye michezo ambayo inakuja itakuwa ni michezo ya kupambana kwa ajili ya kuhakikisha timu inasalia ligi kuu. Ukiangalia kwenye michezo ambayo imesalia, timu ambazo tumebaki nazo mechi 7, ni timu moja tu ambayo ni giant team kwa maana ya Simba, lakini timu sita zote ni timu ambazo tupo nazo katika daraja moja: Dodoma Jiji, Tanzania Prison, Namungo, Mashujaa, Pamba pamoja na Tabora United. Ni timu ambazo ukienda kupush unaweza kupata matokeo. Ni timu ambazo tupo nazo daraja moja na ziko zingine ambazo tunaonekana kama tumewazidi kidogo levels.
Tukaangazie Tabora United, nyuki wa Tabora, ambapo kikosi kinaendelea kujifua na kujiandaa na mchezo wa mzunguko wa 16 bora dhidi ya Kagera Sugar na Super Nkurukumbi utakaofanyika katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora Machi 28 mwaka 2025. Kocha msaidizi wa kikosi cha Tabora United ni Brian Aswan amesema maandalizi hayo ni kufanya vizuri, kujizatiti kufanya vizuri kuelekea michezo ya CRDB Bank Federation Cup pamoja na ligi kuu ya NBC.
So basically hatujaanza mapema, lakini tume resume tu mapema kwanza kwa sababu ya kuprepare mechi ya Kagera, alafu then we also have the league match, so you have to prepare for both matches zenye zinakaribiana. So there's one on 29th and the other one on 1st of April. So I think we need to be ready mentally, physically, tactically as we prepare for Kagera. Haina hofu, it's all part of the game. It's part of the process. Football is a game played for 120 minutes. It's not predictable. Hawezi jua. So for us is to be mentally prepared and to psychologically lazima pia tukue prepared kwa sababu matokeo inaweza tokea upande wowote. Hatutaki kutoka kwa sababu I think currently we are on a good run despite kupigwa kupoteza mechi ya JKT, bado timu ina moral, ina motisha poa mzuri ya kuhakikisha kwamba tunaweza endelea na hiyo run vizuri. So the plan is basically for us to have the run consistently. Despite losing against JKT, the message is still the same.
Tunamshukuru Mungu kwa asilimia kubwa, kila mtu yuko vizuri. Kwa hiyo tunajitahidi kufuata maelekezo ya mwalimu katika haya maandalizi kuhakikisha tunajiandaa vizuri kwenye mchezo wa CRDB Benki wa mtoano kati yetu na Kagera Sugar, kwa sababu tunaamini ni timu nzuri Kagera, ina wachezaji wazuri na itakuja kiushindani. Kwa hiyo kama timu na sisi tunajiandaa vizuri kuhakikisha katika huo mchezo tunaweza kupata ushindi ili tuweze kuingia katika robo finali. Lakini ukiangalia tarehe 28 sio mbali, ni kama wiki mbili tu zimebaki, na kama timu tulipewa mapumziko ya siku kadhaa, lakini tumerudi mazoezini haraka iwezekanavyo ili tujiandae kuhakikisha tunajiweka vizuri, kwa sababu ligi inapokuwa imesimama kama hivi, sio kwamba na nyie mnatakiwa mpumzike kiasi cha kwamba mpaka mechi zinakaribia muwe hamjaanza mazoezi, kwa sababu ligi inapokuwa imesimama kuna match fitness mnaweza mkaitoa kwa kipindi kirefu, kwa sababu mnakaa bila kucheza mechi. Kwa kama timu inahitajika tufanye mazoezi kwa nguvu ili tuhakikishe ile level yetu ya upambanaji inabaki pale pale juu. Ndio maana umetuona tupo mapema.
Ofen Chikola akiweza kuzungumzia kuhusiana na maandalizi ya kikosi cha Tabora United. Tusalie hapo hapo mkoa wenye asali na nyuki ambao wanasifika sana sana, ambapo baada ya kufunguliwa kwa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi baada ya kufanya marekebisho na chama cha soka mkoa wa Tabora Tarefa, na baadhi ya wadau wa soka mkoani humo wamepongeza hatua iliyoweza kufunguliwa kwa uwanja wakidai furaha yao imerejea upya. Juma Kapipi na undani wa taarifa hii.
Naam, tangu kufungwa kwa uwanja huu kumekuwa na juhudi kadhaa kwa chama cha soka mkoa wa Tabora kwa maana ya Tarefa wakishirikiana na Chama cha Mapinduzi kwa maana ya wamiliki wa uwanja, kushirikiana pia na serikali ya mkoa wa Tabora, lakini pia uongozi wa timu ya Tabora United. Juhudi kubwa ambazo wamekuwa wakizifanya kwa muda na mpaka kufikia hali hii, kwa sasa uwanja umerejea kwenye hali yake. Nimezungumza na mmoja kati ya viongozi wa chama cha soka mkoa wa Tabora Tarefa, Awadhi Sabuni.
TFF wamewasili jana, wakaukagua uwanja vizuri, wakaridhika na hatimaye wametufungulia. Kwa hiyo wadau wajiandae, muda sio mrefu tutaweka wazi viingilio vitakuwa ni kiasi gani na tiketi zitaanza kuuzwa lini, kwa sababu tunapoanza kufanya maandalizi mapema ndio inatuondolea vurugu na purukushani wakati wa kuingia getini, na kila mmoja anaweza kuingia kwa wakati na kushuhudia burudani ya soka katika uwanja wetu wa Hassan Mwinyi. Tunamshukuru sana Katibu Tawala Mkoa, ametoa maelekezo na ameiunda timu maalum Wakishirikiana pamoja na baadhi ya mainjinia kwa ajili ya kwenda kuangalia uwezekano wa kupatikana kwa kisima cha kudumu pale uwanjani, na ameagiza visima hivyo viwe viwili. Kwa hiyo tunataraji sisi kama chama tunategemea tunapokuwa kwenye pre-season basi haya mambo yatafanyika. Kiukweli tunashukuru sana serikali ya mkoa imekuwa very positive kila tunapowasogelea, kwa sababu wao ndio wenye mkoa, wanatusaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Na tunashukuru sasa kwa sababu timu zimeruhusiwa kuja hapa Tabora. Si binafsi mimi kama mimi nimefurahishwa sana na nashukuru sana.
Kumesababisha timu kubwa kuja hapa na inakuwa ni heshima katika mkoa wetu. Kwa hiyo sisi kama mashabiki na wakazi wa Tabora tunafurahi sana na tunashukuru sana kwa kufunguliwa kwa uwanja wetu.
Naam, mechi ambazo zitakwenda kushuhudiwa katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi ni pamoja na ile ya kombe la shirikisho kwa maana ya Tabora United dhidi ya Kagera Sugar ambayo inatarajiwa kupigwa Machi 28 katika uwanja huu. Lakini pia bila shaka mchezo kati ya Tabora United dhidi ya Yanga nao unatarajiwa kupigwa hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Juma Kapipi hapa ni Tabora. Bwana, kumbe inawezekana Rashid.
Mambo yanawezekana. Basi tu kuna kipindi
Na yani pitch safi.
jeuri tu. Lakini hivi kama hivi unavifungia fungia hivi. Lakini sio kitu chenye sifa. Unajua mimi sipendi yani kuona mara sijui baada ya mwezi miwili kiwanja kingine kimefungiwa. Yaani kumbe mkiweka jitihada tutakuwa tunawasifia ni kiwanja kizuri. Na kwenye level ambayo tumefika.
Yes, ndo kama hivi pitch ambayo inavyoonekana Rashid, yani pitch safi kabisa.
Yeah. Unajua level ambayo tumefika sio level ya kufungiana viwanja.
Yeah.
Yaani hiyo ni level ambayo tuko tupite. Ligi na 4 kwa ubora barani Afrika, mnafungiana viwanja. Nyie Burundi.
Sasa kuna issue labda wanabweteka.
Umeona? Sasa huko ndo hakutakiwi kubweteka. Na ndio maana watu wana TFF pamoja na bodi ya ligi wanajitahidi sana watu kusimamia ile club licensing. Taratibu taratibu, ina mambo mengi lakini taratibu taratibu tutafika. Kama hivyo unaona Singida tayari wana kiwanja chao Airtel Stadium. Lakini kitu ambacho mimi kinanikwaza ni hii mambo ya kufungiana viwanja. Yaani kwa nini mpaka tukufungie ndio ujue kwamba tunatakiwa hichi kitu kiwe bora? Yaani kwa nini tu wewe hutakiwi kujua kwamba hiki kitu kinapaswa kuwa bora muda wote? Si unaelewa?
Au kanuni sasa hivi ibadilike kwamba bwana, kiwanja kikiharibika ukifungiwa ndo msimu mzima haurudi kucheza hapa.
Yaani hizo ni Labda iwe hivyo, labda kwenye maboresho waweke hivyo kwamba sasa tukikufungia hichi kiwanja hakirudi.
Ya kanuni. Labda miezi mitatu.
Yani hakirudi. Umeelewa eh? Mpaka basi adhabu, yani adhabu iwe kubwa kiasi. Lakini kwa nini tufike huko? Yaani unajua mimi ndo nachojiuliza, ni kwa nini tufike huko yani?
Utaratibu tu, utaratibu.
Si unaelewa? Yaani kuna vitu ambavyo tunajisifia hapa kama Watanzania, kama wadau, ligi yetu ni bora, ndani ya namba 4, namba 6, yani bado yote ni bora. Yaani kuna hatua ukishakuwa bora, kuna vitu unatakiwa uwe ushavivuka yani hivyo vitu sio story tena kwako.
Hiyo sio stage yetu.
Yani sio stage yani, unaelewa? Yaani mambo ya kufungiana viwanja hivyo, hizo ni hatua ambayo tutakiwa tumezipita. Si unaelewa? Kwa sababu katika vitu ambavyo vilitupa hizo level za kuwa namba 4 ni pamoja na viwanja vya kuchezea. Si unaelewa? Kenya, umeona Kenya? Ushaangalia ligi ya Kenya mara kadhaa.
Mimi naangalia siku zote.
Yaani kuna viwanja mpaka unasema hichi kiwanja Tanzania tulikuwa tunatumia mwaka 2007 hiki. Unaelewa? Yaani kiwanja mchezaji akianguka unamuonea wewe huruma alianguka yani hivi hajaumia yule.
Ingaje sasa hivi viwanja viwili ndio vinatumika sana, Machakos pamoja na Dandora ambayo
Hata kule Kakamega
Kakamega. Kuna uwanja.
wana kiwanja kizuri, yes. Lakini kwa asilimia kubwa na viwanja vibaya. Sasa mziki Burundi wana viwanja kama kinesi. Yaani unapiga mpira unapiga na vumbi. Sio unaelewa? Sasa kwenye hizo stage yani wao wajifunze kutoka kwetu. Sasa kwenye kujifunza kutoka kwetu, yani wasijifunze sehemu ambayo sisi wenyewe bado tunapeana adhabu. Umeona Hassan Mwinyi inavyoonekana vizuri. Utategemea na CCM Kirumba pia itakuwa vizuri. Tunategemea kuona Nariti ikiwa vizuri, si ndio? Tusitegemee kuona viwanja vingine vinafungiwa. Yaani hawa wanaovifungia sio kwamba eti wanavifungia wanataka.
Dodoma.
Wanavifungia kwa sababu vinapoteza Ubora. Kitendo cha kufungia manake ni kuwakumbusha kwamba rudisheni kiwanja hiki katika ubora. Sasa kama kitu kinawezekana, kwa nini ukumbushwe? Yaani hapo ndo kwenye ugomvi wangu mimi. Kwa nini ukumbushwe kwamba hichi kitu kinatakiwa kuwa bora? Na wewe unajua kabisa kwamba hichi kitu hakinapaswa kuwa bora muda wote. Si unanielewa? So
Binadamu tumeumbwa kukumbushwa lakini.
wanaofungia mimi naungana nao wanaofungia. Lakini sio mpaka wakufungie. Umeelewa? Sio unasoma?
Yeah.
Angalia mali ilivyokuwa hiyo. Umeona mali hiyo?
Nimeiona.
Mali imetulia.
Hapa kama nakuona unapiga pasi.
Yaani vibaya mno ningekuwa na vijana wananichosha kina Seseme.
Na huu uwanja hawajatumia hata mwezi mmoja ku
Yani.
Wananichosha kina ni
Basi wapake rangi pia majukwani.
majukwani. Sasa hiyo ni stage ya pili. Stage, unajua kanuni ya kwanza unaelewa ni pitch.
pitch. Yeah.
Ndio, sawa.
Alafu unakuja kwenye sehemu ambazo binadamu wanatakiwa kujipatia misaada ya kiafya. Alafu hayo mambo ya jukwaa ni baadaye, kwa sababu huko mnaweza mkampa mtu kama kitengo cha marketing kikiwa vizuri kinaweza kutafuta watu ambao wanaweza kwenda kuwekeza, umeelewa?
Ulinzi. Yeah.
Watu wakachora bango lao pale, umeona, wakaweka
Baba sawa, lakini pale ndo maana naona viwanja vingi walipiga ramani ya Tanzania, kwa bendera ile pale pap bendera inakuwa ina.
ya Tanzania. Hata hii si upande huu ipo, upande wa magharibi. Kuna bendera ya Tanzania imechorwa, lakini sio upande wote sasa.
Wamalize sasa, wamalize.
Lakini sisi huko sio muhimu. Pitch ambapo pale panaweza tukaona kitu kizuri.
Yeah, yani cha muhimu ambacho huwa wanakizingatia ni pitch na usalama. Ndio maana huwezi kiwanja hakiwezi kikatumika kwenye michezo ya ligi kuu kama hakina ukuta.
Nimepiga pasi 16 kwenye uwanja wa Chaua. Itakuwa na uwanja huu hapa huu.
Chaua ulienda kucheza?
Nilienda kucheza kaka. Timu tukiwa na kina Kiimbwa mchezaji mbovu kabisa.
Yaani
Mbona hukunialika pale pale na eneo langu pale. Sawa, shukrani sana Rashid Hamis Don, the heavyweight bandit, the only one in Africa.
Pasi nyingi sana.
Pamoja na Hamisa Abdulrahman. Tutarejea hapo baadaye. Kumbuka tutakuwa na Joto la Afrika, tutakuwa na The Pitch Zobamba na pamoja na wageni katika siku hii hapa leo. Mimi ni Saidi Salim Sumi na hii ni Viwanjani Baba, vipindi vya michezo hapa nyumbani Tanzania. Tafadhali endelea kuwa nasi mpaka 6 kamili za mchana.